Mmetisha mpaka mmetisha tena. Kwa kweli nimefurahi sana, burudani za kutosha, vipaji vingi mno. Yaani hapa kwa kweli tulikuwa tunatamani vikundi visiishe kutupa burudani, ni kwa sababu ya muda tu, lakini najua haya yote yanafanyika kwa sababu nyinyi ndugu zangu mna upendo mkubwa sana kwa sisi ambao tunakuja kuwatembelea. Mungu awabariki sana, mmetisha sana. Na nimepokelewa vizuri sana, na najua yote hiyo ni jitihada za mbunge mahiri sana, Malkia dadangu Jenista Joachim Mhagama. Mheshimiwa Jenista oye! Na nataka niwaambie ndugu zangu, nyie mmebarikiwa sana sana sana, mmepata mbunge mahiri sana, mbunge ambaye anapenda watu wake, mbunge ambaye anaipenda kazi yake. Ndugu zangu, sio mara zote utapata kiongozi mahiri mwenye upendo anayeenda hata nje yale ambayo anaweza kufanya kwa kutumia mfuko wake kwa ajili ya maendeleo ya watu wake. Hawaji siku zote, hawazaliwi siku zote, hawapatikani siku zote. Ndugu zangu, mimi nataka niwahakikishie, mnaye mbunge anatosha mpaka anatosha tena. Jenista oye! Jenista safi! Na yote haya mnaona ndugu zangu, pamoja na majukumu makubwa aliyokuwa nayo, lakini hajawahi kusahau jimbo lake. Kwa hiyo ndugu zangu, mkimpata mtu wa namna hii, kwa sababu haji siku zote na hatokei siku zote, kwa kweli nia yenu lazima iwe kumuunga mkono, kumuombea, kumsaidia, kushirikiana naye kwa ajili ya kuleta maendeleo ya watu wa Peramiho. Nani kama Jenista ndugu zangu? Nani kama Malkia? Malkia oye! Nyosheni mkono juu hivi kama unayemuelewa Malkia. Malkia oye! Malkia safi! Namna hiyo, hiyo ndo shangwe inahitajika kwa ajili ya Malkia, kwa sababu kwa kweli anastahili zawadi hiyo. Anafanya kazi kubwa sana, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ameendelea kumwamini, amemteua kuwa waziri wa afya na amemwapisha jana wake. Tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuchapa kazi kwa kweli kwa ajili ya maslahi ya Watanzania na nyinyi wananchi wake wa Peramiho. Na kwa jitihada hizo hizo ndugu zangu, tunao mradi hapo unaanza na mkandarasi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, yaani ujazilizi aliyokuwa anasema Mheshimiwa Diwani. Na kwa jimbo la Peramiho tunaanza na vitongoji 35. Na kwa mkoa mzima wa Ruvuma mradi huu una vitongoji 284. Na leo tumekuja na mkandarasi hapa ili mumuone, kuthibitisha kwamba vile vitongoji 35 tulivyoahidi vya kupeleka umeme, basi kazi inaanza. At least mkandarasi sogea hapa wapungie mkono watu ili waone kwamba kwa kweli kazi inaendelea ndugu zangu. Umeme oye! Kufika hapa Mpingi. Tumekuja na miradi ambayo inakamilika, lakini tumekuja na miradi mipya. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kurudi tena Mpingi ili tuweze kuangalia miradi ambayo sasa inaenda kuanza inaendelea vipi. Na mimi nataka niwashukuru sana. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kufika Mpingi, na nitamwambia dadangu Jenista, yaani hapa tumepata burudani, tumecheka, tumefurahi, tumecheza ngoma za aina zote, mpaka na Bongo Flava hapa, kina Diamond wa Mpingi wako hapa hapa. Kwa kweli mambo ni mazuri sana Mpingi. Nyinyi watu wa Mpingi kwa kweli mna ukarimu sana, na mimi ninawashukuru sana. Nitafika tena Mpingi, tuombeane heri. Mungu awabariki sana. Mama Samia oye! Jenista Mhagama oye! Mheshimiwa Diwani oye! Na CCM oye! Asanteni.
Kabla sijaanza kusema yale ninayokusudia kuyasema, napenda kumshukuru sana meneja wa TANESCO mkoa, huyu kijana na timu yake. Wakuone bwana, hebu simama wakuone. Meneja oye! Kwa nini napenda kumshukuru? Tunasema tukiwa duniani yakitendeka mazuri ni vizuri kuyasema wakati mtu mwenyewe yupo. Sisi kwenye halmashauri yetu ya wilaya tunapopanga mipango ya kibajeti kwa kila mwaka, tuna utamaduni, tunamwarifu meneja Anakuja na wataalamu wake, watu wa REA, tunakaa pamoja pale Lundusi halmashauri, tunazungumza mwaka huu nini kifanyike katika mpango, tunakubaliana. Tunapokwenda kukubaliana, wenzetu wanaingia kwenye utekelezaji na kuwasilisha bajeti wizarani, na inapofanyika mabadiliko yoyote tunawasiliana nini tukifanye kwa pamoja. Lakini pamoja na hayo yote, hata anapokuja Mheshimiwa Jenista Mhagama hapa, ana utamaduni wa kuwaita wataalamu wako hawa, tunakaa pamoja, wanatupa taarifa, wanampa taarifa kwa pamoja, halafu tunashauriana nini cha kufanya, na ndio asili ya mafanikio yote. Nataka niseme hawa wataalamu walio nao mkoa wa Ruvuma hawaja kuangusha, ni wataalamu wazuri, wanafanya kazi vizuri, tunashirikiana nao vizuri sana, na sio TANESCO peke yake, REA na wengine wote wanachapa kazi vizuri sana. Leo hii, naibu waziri, niseme furaha iliyoje katika halmashauri yangu ya wilaya Songea na jimbo hili la Peramiho. Leo hii tunafungua kuwasha umeme hapa Mpingi ambao umetokea kijiji cha Liula katika ile phase ya mwanzo, imetokea kule, imeingia, imekuja Mpingi, inaelekea kijiji cha Kikunja ambayo ipo kwenye kata ya Matimila, ni kilomita 2 tu hapo. Leo hii ukienda na Mbendo mpaka na Msumbiji umeme unawaka safi kabisa, ni kilomita nyingi sana. Juzi nilikuwa Mkenda boda kule mpaka na Msumbiji, upande wa pili iko Mitomoni, umeme unawaka na watu wanafurahi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kweli mnafanya kazi kweli. Mheshimiwa Rais amepata watu wa kumsaidia, ukiwepo wewe na waziri wako na timu nzima ya wizara, mnafanya kazi vizuri sana. Niwe mkweli katika jambo hili. Jimbo letu la Peramiho limetawanyika sana kijiografia, lakini kila mahala umeme umefika na unaendelea kufika. Hii yote inadhihirisha wazi kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezamilia kuwasaidia Watanzania. Na sisi wana jimbo la Peramiho, jimbo la Chama cha Mapinduzi, tunasema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mitano tena. CCM oye!